Katika kipindi hiki cha Gumzo Pevu kuweza kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu kama taifa. Na basi juma hili kuna mengi tu ambayo yametendeka, na pia juma lililopita na yapata miezi michache iliyopita, na tunaenda kuangazia siasa za uchumi wa kitaifa na kukaribisha tukaandamane kwa pamoja sako kwa bako hadi tutakapotamatisha majadiliano hayo. Msikilizaji, na ni kwamba shughuli ya bunge ya kuwapiga msasa mawaziri wateule ilikamilika siku ya Jumapili, na hapo jana siku ya Jumatatu Rais Daktari William Ruto alitia sahihi mswada wa matumizi ya ziada ya fedha mwaka 2024, yani Supplementary Appropriations Bill mwaka 2024. Hatua hizi zote ni katika kutafuta mikakati ya kuinua uchumi wa taifa. Masuala ya kudorora kwa uchumi bila shaka yalikuwa chanzo cha maandamano ya vijana wa Gen Z wiki chache zilizopita. Na kwenye mswada huo uliotiwa saini hiyo jana, matumizi ya serikali ya kitaifa yalipunguzwa kwa takriban shilingi bilioni 145, ikiwemo shilingi bilioni 40 kwa mishahara na marupurupu na shilingi bilioni 105 kwa maendeleo. Kumbuka mtazamaji na msikilizaji kwamba mshahara ama mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliokuwa na mapendekezo ya fedha hizi ulitupiliwa mbali na Rais William Ruto mwezi uliopita baada ya maandamano ya Gen Z. Na je, baada ya Rais William Ruto kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, uchumi umeimarika ama utaimarika? Kumbuka baadhi ya wanasiasa wa chama cha ODM waliteuliwa kwenye baraza la mawaziri na bunge tayari limewapiga msasa mawaziri wateule, na ikiwa watapitisha ama watapitishwa na bunge la kitaifa, baraza hili la mawaziri litaanza kufanya kazi. Bila shaka swala kuu kwa jumla ni uimarishaji wa uchumi wa hapa nchini. Na basi studioni hii leo kuangazia masuala haya si mwingine bali niko na mwanasiasa ambaye tayari amewasili na pia tunamsubiri mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Lakini kwa sasa Dr. Alex Maina Kamau ni mwana uchumi ambaye tumefika na tuko naye studioni kuweza kutusaidia kuelewa uchumi na siasa za Kenya. Zungumza nasi kwa mitandao yetu ya kijamii, na kama kawaida mimi naitwa Dora Manya, upande wa pili wa studio zetu ni Rashid Mwamkondo. Karibu sana Dr. Alex Kamau.
Asante sana Dora kwa mwaliko.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa. Ndio.
Tuko hapa kuangazia masuala ya uchumi na siasa, na kumekuwa na maandamano yapata wiki kadhaa ya vijana waitwa Gen Z. Labda baadhi ya masuala gani ya kiuchumi ambayo unaweza kusema yalipelekea vijana hao kuandamana ambayo yaliashiria kwamba kuna kudorora kwa uchumi?
Kweli sana Dora. Ile jambo kubwa sana ilifanyikia vijana wa Gen Z waende kuandamana kwa barabara ni kwa sababu ya ukosaji wa ajira. Oh, kama tunavyojua Kenya, wastani wa rika wa oromiaka, the average age of the population of Kenya ni miaka 20, na wengi wa hawa vijana wamesoma, wamehitimu, wako na shahada, lakini hakuna ajira. Na kwa nini hakuna ajira? Ajira ni kwa sababu hakuna, kwa sababu serikali imekuwa ikimanejiwa vibaya sana, na nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na ile tabia ya kukopa sana, na ile wakati tunakopa inabidi tunatumia pesa mingi sana kulipa hizo deni, na hapo ndio inafanyikia wa Kenya wanakosa hiyo ajira, na ndio maana vijana wakatokea kwa barabara ile kutoa hasira zao. Yes.
Na wewe kama mwanauchumi kwa sasa, kabla hata tuangazie masuala ya baraza la mawaziri, uchumi wetu uko vipi labda baada ya wao kuandamana?
Yes.
Je, tunaweza kusema kwamba sasa tumefika mahali tunaendelea vizuri? Manake kwa siku kadhaa tujaona maandamano. Hali iko vipi kwa sasa?
Ni kweli. Uchumi uko hali mahututi na sioni kama tutatoka kwa hiyo hali kwa wakati wa hapa karibuni. Ni kwa sababu ile kama muswada wa fedha wa 2024 uliangushwa, pia tuliona ile inaitwa Finance Act 2023 pia iliangushwa, na serikali inabidi irejelee kutumia ile Finance Act 2022, na hiyo inafanya serikali ikuwe na ugumu zaidi wa kuchukua ile kitu inaitwa ushuru, na bila serikali kuchukua ushuru wa kutosha then haiwezi endeleza ile bajeti yake venye ilikuwa inastahili. Nasema uchumi kwa mahali pabaya kabisa, kwa sababu tunaona kama mwaka uliopita hii 2023 yenye hii mwaka ya kifedha yenye iliisha June 2024.
Hiyo mwaka wenye ulianza July 2023 ukaisha June 2024, tulitumia takribani bilioni 350,000, bilioni 350,000 kwa ile bajeti ya development, na pesa mingi tukatumia kutoka kitu kama 3.5 trillion tulitumia kwa recurrent expenditure. So ile wakati yenye development budget umepunguza sana, inamaanisha hiyo nchi haikui, because development budget ndio tunafanya, tunatengeneza zile vitu zinaitwa miundo misingi, tunatengeneza barabara, tunatengeneza ile nguvu za umeme, tunatengeneza kama ni dam, kama ni bridges and all that, na hizo ndizo zinafanyanga uchumi inaendelea mbele. Hii mwaka tunaona ile hata hii bajeti ya development imepunguzwa zaidi, na tunaendelea kutumia pesa mingi sana kwa recurrent expenditure, na ndio naona na mimi nasema uchumi inaonekana itaendelea kudorora, itaendelea kudorora. Hiyo ndio sasa changamoto iko, na hiyo ndio kitu na inatuweka huzuni zaidi.
Uchumi ambao tunalia kwamba uko vizuri, unasema bado itaendelea kudorora.
Itaendelea kudorora kwa sababu kama saa hii venye serikali inaendelea kukopa pesa zaidi kutoka kwa from the local, internally, because ile kabla hii mswada wa 2024 wa kifedha uanguke, tulikuwa tumesema tutakopa 331 billion externally na tutakopa 277 billion internally, lakini after hii mswada wa kifedha kuanguka na ikakuwa serikali haitaweza kupata 3 ilikuwa inaangazia kutoka kupitishwa kwa hiyo mswada, serikali na jambo mbili, ikasema hii 346 billion tulikuwa tunaangazia kupata kutoka hiyo Finance Act 2024, tutafanya hivi, hii 346 once tutapunguza, because 346 ni pande ya revenue. Hiyo bajeti iko pande mbili, iko pande ya revenue na pande ya expenditure. Already imeteremka na 3 imeteremka 40 uondoe 177 billion, because hiyo ndio tulisema na ndio maana tulikuwa tuko na supplementary bill, budget, supplementary budget ilikuwa inaangazia kupunguza ile bajeti ya kwanza yenye ilikuwa 3.9 trillion ipunguzwe na 177 billion, lakini ujue tunaipunguza na 177 billion, but pande ya ushuru ya revenue imepungua na 346 billion.
Ndio.
So tulikuwa pia tunafaa tupunguze hii budget yetu na 346 billion, but tukasema tutapunguza na 346 billion, tutapunguza na 177. So hii ingine tofauti tutaitoa wapi? Because 346 billion ukiondoa 177 billion tunabaki na 169 billion.
Ndio.
Serikali ikasema tutakopa zaidi, na ndio maana siku moja rais akiongea alisema mmeangusha hii finance, hii mswada, chenye tutafanya sasa tutakopa trilioni 1. So hiyo ndio nasema hii 169 billion yenye serikali ilisema itakopa zaidi, tunakopa locally. Na sasa hivi venye tunapoongea ile inaitwa interest rates iko at 18%. Hivyo ndivyo serikali inakopeshwa na wananchi at 18%. Mimi nikuulize hivi Dora, saa hii ukiwekeza pesa yako na Safaricom ama Equity ama KCB, kama hii uwekezaji wa inaitwa shares, inaitwa ukiwekeza na shares inakulipa at a rate of 10%, na hao ni watu wako kwa biashara. Safaricom tunaona inauza services, lakini ukiwekeza kwa serikali na kulipa na 18%, kwani serikali inafanya kazi gani, biashara gani ndio iweze kulipa zaidi kushinda hata wale watu zile shirika zenye ziko
Kwa hivyo money markets zinafaidi.
Serikali ndio inafanya ile kitu inaitwa, mimi naweza sema ni kama hii kitu inaitwa hii uwekezaji wa hewa, kwa sababu unakumbuka kama ile yenye ilikuwa inaitwa kama ya DECI yenye pyramid scheme. Pyramid scheme yenye inafanyanga Dora, inakuja inaambia watu kadhaa, nipatieni pesa nitamlipa na return ya 10%. Kwa sababu hii pyramid scheme hakuna kazi inafanya ile kuzalisha hiyo pesa.
Inaendelea kufanya marketing, inaleta group ingine ya watu, inawaambia wa kwanza walikuwa inawalipa na 10%, inaleta wengine na 12%. Ikipokea pesa kwa hawa wa 12%, inalipa wale wa 10%. Ndio tena ikifika wakati wa kulipa hawa wa 12%, inatafuta wengine wa kuwalipa na 14%. So serikali ile wakati Uhuru alikuwa anaondoka, the rate ya treasury bill ile yenye tulikuwa tunalipa watu wenye wamewekeza kwa serikali na treasury bill walikuwa wanalipwa na 11%. Sasa as we speak wanalipwa na 18%.
18%.
Na serikali unasikia inahitaji kuendelea kukopa zaidi hapa locally. Sasa tutaona treasury bills tukianza kuwalipa na 20%. Na serikali unajua hakuna mahali inatengeneza pesa.
Kwa hivyo hatuendelee vizuri kiuchumi.
Hatuendelei vizuri.
Naam, na kwa sababu tumeangazia na tumeingia tayari katika masuala ya uchumi, tunaona kwamba hapo jana Rais Daktari William Ruto alitia sahihi ile tunaita Supplementary Appropriations Bill ya mwaka 2024, na kumbuka ilikuwa imepitishwa na bunge pale Julai 31. Na labda kwa Mkenya wa kawaida hii ina maana gani? Maana kuna mambo fulani yanajitokeza katika ile bill. Kwa mfano tumeona kwamba kuna baadhi ya idara ambazo tunasema kwamba zimeweza kuathirika kupunguziwa mgao, kama vile tukiona afisi ya rais, tumeona pia bunge, tumeona pia judiciary kwa mfano kupoteza 2.1 billion, tumeona pia State House, afisi ya Deputy President, National Treasury wote kupunguziwa kama 7 billion, na kuna medical services 6.9 billion, road and transport projects 17.3 billion. Yani orodha fupi tu. Inamaanisha nini kwa Mkenya huu mswada ambao rais aliweza kutia saini hiyo jana?
Inamaanisha mimi niseme kwa ile 177 billion yenye serikali ilikuwa inataka kupunguza bajeti nayo, tuachane na ile 169 ilisema itakopa zaidi, ndio iweze kusema 177 plus 169 turudi pale kwa 346. Kwa hii 177 billion waliondoa 20 billion za pesa zenye zilikuwa zinafaa kwenda kwa counties, because Rais President Ruto alisema pia county ile budget walikuwa wamepatiwa pia itapunguzwa. So national government ilipunguzwa na 154 billion, na nayo ile inaitwa county governments ikapunguzwa na 20 billion. Kwa hii 154 billion recurrent expenditure iliondolewa peke yake 31 billion. Hii ingine 123 billion iliondolewa kwa development expenditure. Na mimi niseme hivi, hakuna venye nchi inaweza endelea kama haifanyi investment kwa development expenditure. Because ni kama mimi nikuwe niko na mshahara kidogo ama mingi ya 50,000. Kwa sababu hii mshahara ndio niweze kuongeza kupata pato kubwa, nafaa nikipata hii 50,000 kama 20,000 nawekeza mahali. Ndio kama ni kabiashara kidogo, kama nitaweza kununua motorbike inaniletea mwisho wa mwezi napata kitu kama 10,000 kutoka hiyo biashara ya motorbike. Inaweza kuniongezea kwa hii 50,000 yenye napata penye nimeandikwa. Lakini nisipowekeza hii 50,000 ndio naendelea kupata because sijawekeza. Na serikali inawekezanga kivipi? Serikali inawekezanga na kuweka pesa kwa development budget.
Okay.
Sasa serikali haiwekezi. Sasa inaendelea hii 50,000 yenye serikali inapata ama napata, naendelea kutumia kufanya nini? Kukula, kulipa nyumba penye nakaa, na nyumba hii hata nikilipa miaka ngapi haitakuwa yangu. So nitabaki pale pale. Na hiyo ndio saa mimi niko na changamoto kubwa sana. Naona kuna giza kubwa sana mbele yetu. Kuna giza kubwa sana mbele yetu kwa sababu hata yule mkulima wa kawaida ama mfanyibiashara wa kawaida akienda saa hii kwa bank anaitishwa, anaambiwa ndio tukukopeshe pesa utalipa na ile inaitwa interest rate ya 22%. Ni biashara gani saa hii Dora utawekeza wewe ikuwe na kupatia interest rate ama rate of return zaidi ya yenye umekopa nayo?
Kwa hivyo kwa ufupi unasema mambo yataendelea kuwa magumu. Labda mwananchi angependa kuelewa katika lugha rahisi.
Ndio.
Sasa mswada huu unamwathiri kivipi? Maanake baada ya mswada wa fedha mwaka 2024 kufeli, rais kosa kuweka pia ama kuidhinisha na baadaye kurejesha kwenye bunge, bunge kapiga kura basi kuondoa ile ama vile vipengee vyote katika ule mswada, na sasa akatia saini mswada ambao tunasema ni wa mswada wa ukadiriaji wa fedha. Inamaanisha kwamba Mkenya ataendelea kupata huduma kama kawaida ama zipo huduma ambazo zitaathirika? Maanake kuna yule ambaye anajiuliza, okay, tuliangusha finance bill na ilikuwa itusaidie labda kupata pesa za kushughulikia bajeti, japo bajeti yenyewe ilikuwa na nakisi. So inamaanishaje kwa Mkenya sasa? Tuko safe kwamba rais ametia sahihi, shughuli za maendeleo zitaendelea kama kawaida, ama sasa kuna zile ambazo tunasema kwamba zitakwama?
Shughuli mingi mimi niseme zitakwama. Jambo la kwanza, kuna hii kitu inaitwa pending bills. Pending bills kufikia wakati huu ziko kama 800 billion. Hizi ni pesa zenye serikali kuu na ile ya ugatuzi zina they owe wafanyi biashara wadogo 800 billion. Na tukitoka ile mwaka yenye tumefunga juzi ya 2023 2024, kulikuwa na carryovers. Kuna pesa zenye serikali kuu haikuwa imeweza kulipa madeni zake kwa sababu ilikuwa bado na hiyo changamoto ya kuokota ushuru na kupata pia pesa za deni. Kwa hivyo pending bill itaendelea kuongezeka. Na sasa venye sahi hata tumepunguza bajeti, tumepunguza ile from 3.9 tumekuja hiyo 346 billion haipatikani. Na hiyo pesa ilikuwa ishapangiwa. Kuna projects already zilikuwa zimeanza kufanyishwa kazi ama zimekuwa commissioned, na sasa budget imepunguzwa, so pending bill itaendelea kuwa kubwa. Tukuje kwa hii kitu inaitwa Commission of Revenue Allocation. Kama mwaka jana walikuwa wamepatiana target that the local government, county governments zinafaa collect own source revenue ya 56 billion. Hizo own source revenue badala ya kupata 56 billion walipata 37 billion. So kuna hiyo inaitwa hiyo gap, kuna hiyo deficit. Na hii mwaka bado kutakuwa na hiyo deficit because serikali bado haijalearn the hard way. Because mimi nasemanga ile mawazo yenye ilikupeleka kwa shida haiwezi kuwa bado ni hiyo mawazo itakutoa kwa hiyo shida. Mimi naona tuko kwa shimo tayari ya kiuchumi, na badala ya tujue venye tutatoka, tunaendelea kuchimba zaidi. Tunachimba namna gani zaidi? Ni kwa sababu tunaendelea kuweka target zenye ziko unrealistic. Kama hii mwaka tulianza hii ya 2024 2025, tulikuwa tunasema tunatarajia kuokota ushuru ya 2.9 trillion. Ili hali hii mwaka yenye imeisha ya 2023-24
Hatukuwa tumetimiza pia hata ile target.
Tulipata 2.2 trillion, 2.2.
Ndio.
So kulikuwa na hiyo deficit ya 700 billion. Na niseme hii serikali ya Rais Ruto, mimi penye naona iko na kasoro ni ile kuwa na haraka sana. Na inasemekananga ukitaka kwenda mbali andamana na watu, but ukitaka kwenda kasi sana enda peke yako.
Haraka ya kutekeleza miradi ama haraka ya
Ya ile wako na mbio sana. Niseme kwa nini nasema hii serikali iko na mbio? Ni kwa sababu ile wakati Rais Kibaki akichukua mamlaka, bajeti yenye ilikuwa inaitwa revenue collection yenye Moi alikuwa anafanya that 2002 ilikuwa 250 billion. Ilichukua Kibaki miaka 10 kutoka 250 billion kufika 1 trillion. Miaka 10. Ilichukua tena Uhuru Kenyatta kutoka 1 trillion kukuja 2 trillion miaka ingine 10. Lakini Rais Ruto amesema tutoke 2 trillion to 2.9 trillion, which is 3 trillion within 1 year. Hiyo haraka ndio imefanya miswada yote yenye serikali ya Ruto imepitisha imeangushwa. Mswada wa 2023 uliangushwa, mswada wa 2024 uliangushwa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kwenda kasi zaidi, lakini wakienda hiyo kasi wanaacha watu nyuma. Na watu ukiwacha watu nyuma lazima watakuvuruta nyuma.
Kwa hivyo wakipunguza spidi kidogo wataweza kutekeleza miradi mbalimbali.
Tutaweza kuandamana na wananchi watafurahia. Kwa sababu mimi sasa naweza sema giza iko. Senye inaitwa private sector imekandamizwa. Ati ukienda kukopa pesa saa hii hata ile na ujue kitu ingine, juzi hao watu wanaitwa credit rating agencies, huyu anaitwa Moody, ametupunguzia ile kiwango ya credit rating yetu. Na hiyo inamaanishaje? Itakuwa na changamoto kubwa sana kwa Kenya kurudi tena kwa ile soko inaitwa international market, kuchukua kitu kama Eurobond. Tukirudi huko itakuwa more expensive. Na mimi niseme hivi Dora, kidogo.
Tunapelekwa na hatupelekwi vizuri, kwa sababu juzi ile tuenye tumeenda tukachukua Eurobond, tulichukua na rate ya 10.8, 10.5%, ili hali uchumi zingine zenye ni baya zaidi kutushinda kama Ivory Coast na Benin walienda kwa soko ya international market at the same time na wakapatiwa na 8%. Mimi nashangaa ni watu wa gani wale wanaenda kule chini kutufanyia negotiation ya hizo loans. Because zile uchumi zenye hata ziko baya zaidi kushinda sisi wanapatiwa at favorable rates.
Kwa hivyo interest rates zetu zinakuwa ziko juu sana. Labda suluhu ni lipi tu kwa dakika moja?
Zinakuwa ziko juu.
Suluhu ni lipi basi la kuhakikisha kwamba uchumi unarejea mahali ambapo unafaa kuwa na pia kuwa bora zaidi kuliko ilivyo kwa sasa?
So,
Ikizingatiwa madeni ambayo umeyataja, ikizingatiwa pia viwango vya ukopaji ama riba ambayo pia tunatumia kukopa pesa kutoka nje, ikizingatiwa pia expenditures ambazo tunazungumzia hizo recurrent na kadhalika. Labda suluhu zitakuwa ni gani kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaimarika na unaweza kustawi katika njia ambayo inafaa?
Kwa kiufupi mi ningesema ni tuache kuangazia ile pia rais amekuanga akisema tax to GDP ratio itoke 14% iende 22%. Hata ikafika hata 50% na bado ile keki yenye tuko nayo inatoshana na berry, bado tutaendelea kuumia. Ningesema serikali iangazie kupika keki kubwa inatoshana maybe na watermelon tutoke kwa berry. Ndio hata kama tumerefusha keki na serikali inapata only 5% ya hiyo keki kubwa, hiyo 5% itakuwa ya kutosha ya kufanya serikali iweze kufinance budget yake. Lakini tukisema tutoke 14% tuende 22%, hata tuende 100% serikali ipatiwe berry mzima, bado itakuwa tunaumia kiuchumi.
Na labda kabla tuingilie katika swala lingine, tuangalie tu katika ule mswada ambao pia rais alitia saini. Tumesema mswada wa ukadiriaji wa fedha mwaka 2024, na tunaona kulikuwa na allocations ama kuna idara fulani ambazo pia zilipewa hela na zilitajwa, labda sijui kama gani utaweza kusema imefaidi zaidi. Kwa mfano tulikuwa tunaangalia katika masuala ya ruzuku ya mbolea, wamepewa ni 7, alafu vile vile masuala ya kufutilia mbali madeni ya wakulima kama wa kahawa zaidi ya shilingi bilioni 2, alafu pia kule katika kusupport wakulima wale wa miwa shilingi bilioni 0.7 na sekta zingine mbalimbali tu. Na pia tumeona katika ule mgao pia iliweza kutaja masuala ama imetajwa masuala ya wale walimu ambao tunasema ni JSS intern teachers ambao pia sasa wataweza kuidhinishwa ama kuandikwa rasmi, na vile vile katika tunasema kandarasi za kudumu kwa kima cha shilingi bilioni 18.7, na tumeona pia maswala ya mikopo ile HELB loan katika shilingi bilioni 31.3, na mambo ya university funding model pia imeangaziwa sana. Tuliona pia sekta ya afya na kuna mambo mbalimbali tu, labda nitaje moja tu kwa sekta ya afya ambapo pia tunaona wale katika medical internship program shilingi bilioni 3.7. Katika hayo tukiweka pamoja, unaweza kusema katika mswada huu wa ukadiriaji wa fedha ni sekta ipi ambayo imefaidi sana?
Venye umesema vizuri Dora, hizo sekta ni kweli zimefaidi. Kama tukianzia kama hiyo ruzuku ya mbolea, hiyo ni kitu mzuri sana because ukitaka kuimarisha uchumi wa Kenya, enda penye wakulima wako, because more than 60%, asilimia 60 ya Wakenya wako engaged in farming activities. So ukitaka kuwaweka pesa mfukoni, wenda wafanyie subsidy huko hiyo ruzuku ya mbolea. So mimi hapa naona ni kitu ya maana zaidi. Tukuje kwa hii intern teachers, again ni kitu ya muhimu zaidi because mimi nasema hata hii bajeti ama hii allocation tunafanyanga kwa Ministry of Education actually haifai kukuwa referred sana sana kama recurrent expenditure. Hiyo ni development expenditure, because development expenditure ni mahali popote ukiwekelea pesa uko na matumaini hiyo pesa itazaa zaidi in future, because umeelimisha watoto wa Kenya wamepata shahada, eventually baadaye wataweza kuwa na umuhimu zaidi, ile productivity yao itaongezeka na watachangia kukuza uchumi. So hizo na ile pia wenye umesema madeni kadhaa zimeondolewa kwa wakulima wa kahawa, wakulima hawa wengine, hiyo ni kitu mzuri sana, ndio iweze kuencourage Kuencourage wakulima waendelee kutia bidii katika kazi zao.
Lakini licha ya hizo faida zote utakuta kwa mfano kama sekta ya afya na vile vile katika barabara kwamba ipo baadhi ya miradi pale itaweza kusimama baada ya mambo hayo yote kutokea. Labda unaweza kusemaje itatuathiri kivipi kama taifa?
Ni kweli kama kuna sekta tatu zimeathiriwa kwa njia kubwa sana. Moja ni sekta ya elimu because imetolewa bilioni 30, 30 billion zimeondolewa kutoka kwa sekta ya education. Education initially ilikuwa na budget ya 6.
Kwa hivyo wameondoa 30 billion, lakini ni wale tu tunasema walimu tu wale wa JSS ndio wamefaidi sasa.
Yes. Ndio wamefaidi kwa sababu kwa hiyo Ministry of Education iko na departments mingi, so kuna zile departments zimeondolewa na saa kuna yenye imeongezewa pesa kidogo kama hiyo ya JSS, but kwa ujumla tumetoka kutoka kwa allocation ya 656 billion tukakuja kwa to 631 billion. Imetolewa pesa mingi. Same thing imefanyika kwa agriculture. Agriculture pia imeondolewa pesa, lakini because agriculture pia iko na departments mingi, but generally in overall agriculture imepunguziwa pesa, na hapo ndio sasa mimi naona ni changamoto because agriculture ukitaka tunasemanga ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa la Kenya. Huko mimi ungeniuliza ndiko tungeweka support ile kubwa sana, ndio hata productivity ya vijana na Wakenya kwa jumla iende juu sana. Ukisenye unasema watu wengi hawana ajira na kukosa ajira ni changamoto kubwa sana yenye inafanya hata vijana waende kwa barabara, na sababu vijana pia agriculture inaweza wapatia ajira, lakini unless serikali pia imodernize the agriculture sector, ndio vijana waweze kuvutiwa na kilimo. Huwezi ambia kijana aende achukue jembe alime. Kijana nataka aone serikali pia imeinvest na imeleta different methods ya kufanya agriculture in a modernized way, ndio iweze pia kuwa attract. So mimi ningesema agriculture, it is one of the sector yenye tunapatianga budget kidogo sana. Na kwa maoni hiyo ndio inafaa ipatiwe ile pesa mingi.
Naam. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Taifa, tunaendelea kupiga gumzo hapa, tunaangazia uchumi wa taifa, masuala mbalimbali tu. Kumbuka rais hiyo jana aliweka ama alitia saini mswada wa ukadiriaji wa fedha, ukipenda Supplementary Appropriations Bill mwaka 2024, na tunajaribu kuchambua hilo kuona ina maana gani kwako na masuala ya uchumi. Kwa hivyo kama una maswali zidi kuyaweka kupitia pale katika mitandao yetu ya kijamii. Tubadili mkondo kidogo hapa studioni na mgeni wangu Dr. Alex Maina Kamau. Ndio bado tutazungumzia masuala ya uchumi. Tunaona sasa pia baraza la mawaziri ndio tunasubiria kuona itakuwa vipi. Bunge limekamilisha jukumu lake kuwapiga msasa siku ya Jumapili, na sasa kamati ile ya bunge tunaweza kusema imeretreat, imeenda kando kuandika ripoti. Kwa kweli ambao ulikuwa unafuatilia masuala yale, unaweza kusema kwamba bunge limetekeleza wajibu wake ipasavyo? Wapo wanaohisi ya kwamba walitaraji kungekuwa na ule ugumu, kwa Kiingereza wanasema fireworks.
Yes.
Nipe nikupe pale, maswali magumu na kadhalika. Wengine wanahisi ya kwamba kumekuwa kukitulia. Wewe unaona kwamba kamati ilitekeleza wajibu wake ipasavyo?
Kuna kitu moja inafanya bunge ikose kuwa huru, na ni kitu moja mi ningeomba iondolewe tukiendelea in the near future, kitu inaitwa CDF, because CDF ile wakati wowote serikali inataka wabunge wapitishe miswada ya serikali inachezanga hapo kwa CDF. Kama CDF ile wakati tunaona bajeti zinapunguzwa ya CDF initially ilikuwa 63 billion. After muswada wa fedha wa 2024 umeanguka, hii supplementary budget imepandisha CDF to 68 billion. Ni kwa sababu serikali pia ilikuwa inataka pia wabunge waweze kusaidia the national government, na ukitaka wabunge kuwashika vizuri ni pale kwa CDF. So mi
Lakini sasa hapa hawakuwa wanapitisha miswada, walikuwa wanapiga msasa baraza la mawaziri.
ni kweli because unajua mmeahidiwa, mmeambiwa fanyeni hivi ndio sisi tufanye hivi, so inakuwa ile uhuru inakuwa compromised. Mimi nasema hivi because hata kama wanaitwa ministers hawa CS, hata kama ni political appointees, mimi ningeomba kama ni mtu kama Professor Kindiki, wacha awekwe kwenye akona tajriba kubwa Akaona tajriba kubwa, kama anaitwa profesa angefaa zaidi labda akuwe kwa Ministry of Education. Mimi nilimsikiza siku moja akiongea kwa moja hizi vyombo za habari, akaulizwa namna gani unaona kama wale polisi waliweka pressure sana kwa wale demonstrators, akasema hiyo swali labda liulizwe IG. Mimi niko pale at the policy level, naweza kosa kuelewa zile tactic na strategy polisi wanatumia. Na mimi ningesema hiyo swali angefaa kulijibu kama yeye ndiye kiongozi wao, because huwezi kuwa uko pale juu na ujui pale chini kwaje. Ingekuwa ni Ministry of Education angeweza kujibu hiyo swali. Niseme Ministry ya Elimu, mimi nimeona kumeletwa wakili. Ningefurahia sana kungeletwa a practitioner, mtu amekuwa kwa industry ya ualimu, because rais kwa mara mingi tumemsikia akisema kuna ministers. Mimi mwenyewe najua zaidi kuhusu ministry zao na mimi ni president. Kwa hivyo akasema hao ministers mimi sioni kama wananisaidia, na rais amerudia hilo kosa bado.
Lakini usisahau alisema hata japo kuna wale ambao amewarejesha, lakini mara hii mambo yatakuwa tofauti, the terms will be different. Nasema unaweza kuwa ulikuwa rafiki yangu na kadhalika, lakini sasa hata kama nimekurejesha mambo ni tofauti.
Hiyo itabaki tungoje tuone kama itakuwa ni hivyo, because mimi hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko.
Kwa hivyo unahisi vipi kwamba wapo? Ndio.
Na ndio nasema ile strategy ama ile mawazo ulitumia ikakuweka taabani. Haiwezi kuwa bado hiyo mawazo ndio utaendelea nayo ikutoe kwa taabani. Hawa wamekuwa ni political appointees, na mimi sina shida wakiwa political appointees, but can they be matched with their skills? Can they be matched with their skills? Kama nilisikia huyu mwenye huyu Soipana akisema nimewekwa kwa hii defense, lakini nitajikadiri sana niweze kusoma vyenye mipango, vyenye kazi inafanyangwa pande hii. Kwa nini labda maybe mtu mwingine mwenye alianza pale kama cadet akapanda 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 juu, akifika kule apatiwe kiti kama hiyo, ataelewa zaidi ile mikakati yoyote, zile changamoto zenye ziko kwa hiyo ministry, na ataweza kusaidia rais. Mimi kuna kitu sisikizanangi na watu wakisema zaidi kwa ministry ni afaa kuwa amesomea hiyo inafanya. Kama ni Ministry of Roads, PS akuwe ni engineer. Kama ni Ministry of Health, PS akuwe ni medical doctor. But mimi swali yangu na kuanga, PS haendi kwa cabinet meetings. Mule mtu mwenye anaenda kwa cabinet meetings ni CS. Hiyo ndio anaketi kwa meza moja na rais, anamwambia hii industry yangu ama ministry yangu iko na hizi na hizi kasoro. Lakini haiwezi kuwa kama mimi nipatiwe Ministry of Roads, mimi si engineer, we ndio PS wa Ministry of Roads. Unaniambia concept na terminology za engineering, hata nikifikishia rais, because mimi si area yangu, sitafikisha venye wewe ungejifikishia mwenyewe ama mimi ningejifikishia kama ningekuwa mimi ni engineer. So hiyo kunakuwa na distortion na kunakosa kuwa na ile continuation mzuri ya communication between the ministries and the presidency when the CS is not an expert in that ministry.
Kwa hivyo kama nimekupata, unasema ipo haja ya kuwa na, kama ni waziri wa elimu awe ni mtu wa tajriba wa masuala ya elimu, kama ni mambo na afya vile vile awe professional.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Haya, tusubiria kuona itakuwa vipi. Lakini pia tukisalia pale pale, maana tunazungumzia masuala ya uchumi. Baraza hili la mawaziri, na tukiangalia waziri ambaye pia amewekwa katika hazina ya kitaifa, John Mbadi ambaye amependekezwa, kunradhi, kuwa katika ile hazina. Kumbuka pia anatoka upinzani tunasema, ama hakuwa na support serikali. Na vile vile tukiangalia mambo na Hustler Fund, mahali ambapo amewekwa Wycliffe Oparanya ambaye pia yuko kwenye serikali. Hapo ni masuala ya uchumi, tunazungumzia uchumi wa mwananchi labda. Ili baraza ama kwa kutaja tu wawili naisia kwamba watatenda, watafanya vizuri kuhakikisha kwamba uchumi labda unarejea mahali ambapo unafaa kuwa. Maanake ulianza kwa kusema kwamba tuendelee vizuri.
Na ni vizuri umetaja John Mbadi. Huyo ni mtu mmoja mwenye serikali ama rais amepata vizuri, kwa sababu John Mbadi akona ukakamavu na akona tajriba kubwa sana kwa masuala ya kifedha. Yeye ukumbuke amekuwa mwanachama ama yule chairman, amekuwa yeye ndiye kiongozi wa PAC, Public Accounts Committee.
Public Accounts Committee.
Na hiyo ni chama, hiyo ni kamiti ya nguvu zaidi sana, because ndio inasaidianga parliament to check, to do oversight On the budget, because the budget inatengenezwa na ile inaitwa BAC, Budget Appropriation Committee, na hii Finance and the National Planning Committee. Hiyo viongozi wenyekiti wa hizo budget, wa hizo committees lazima wakuwe pande ya serikali. Nayo pande ingine ya PAC na PIC, Public Investment Committee, lazima ikuwe ni ya upinzani. Na John Mbadi amekuwa kwa hiyo, na John Mbadi amekuwa, yeye amekuwa registered na hii chama cha ICPAK, amekuwa so ana umaarufu na akona hiyo. So
Kwa hivyo analeta mchango katika kuimarisha uchumi.
Sasa pande hiyo ako sawa. Pande hii ingine, ile changamoto mimi naona atakuwa nayo ni kwa sababu saa hii unless kuna changamoto because yeye mwenyewe ile kubadilisha fikra zake kutoka, unajua tunasema hii serikali ya Rais Ruto ina implement kitu inaitwa BETA, bottom up economic transformation agenda, na lazima ukue ulianza na wao ndio uweze kujua ni nini hii wanataka kufanya nini, kutimiza ama kuhitimu. Wao mtu kama John Mbadi alikuwa kwa ile mlengo ingine, so itakuwa bado na tashwishi kidogo. Na ukumbuke mtu kama John Mbadi akiwa kule mbungeni ndiye alikuwa alikuwa kwa ile mstari wa kwanza ile kusema vitu kama public debt zikuwe audited. Sasa ameingia kule, amekuja saa pande ya serikali, tutaendelea kuona yeye akitoa hiyo kauli ya public debt ikuwe audited. So kuna zile mimi naona ingewezekana mtu wa opposition wacha abaki opposition, kwa sababu huko ndiko if you are a fish, we endelea kuwa kwa maji, usifike mahali ukafikiri yule mtu anaitwa mwewe ana maisha rahisi kule kwa hewa na we hauna hiyo kipawa.
Lakini wenyewe wanasema wamefanyiwa briefing. Kwa mfano Oparanya alipoulizwa vipi ulikuwa unapinga masuala ya Hustler Fund, akasema kwa sababu wakati huo labda sikuelewa, lakini nimefanyiwa briefing, nimeelezwa kikamilifu, sasa nimeelewa.
Ndio, yes, ni kweli.
Kwa hivyo wakifanyiwa wakielekezwa ipasavyo, maanake umesema lazima wangeanza nao, lakini wamekuja baadaye, so wameelezwa, huenda wakaleta utofauti katika kuimarisha uchumi.
Yes. Wamekuja baadaye. Hiyo ndio tutangojea tuone, lakini mimi naona inakuwa ni ngumu sana, itakuwa si rahisi, itakuwa si rahisi. Na wakati mwingine kuna yule alikuwa prime minister wa UK, ile wakati UK iliamua kwenda Brexit, yeye aliresign akasema if the country has chosen a different direction contrary na yenye mimi ningependa, mimi nimeamua kuresign. So watu wenye wako na msimamo kama hao ndio wanaweza tupeleka mbele, because ingekuwa ngumu sana mtu kama I think alikuwa ni Prime Minister Gordon, ndio akaamua kuresign, but angesema ati serikali wananchi through referendum wamesema tutoke Brexit, tujikalishe wenyewe, na kwa sababu wamekubali, wenyewe wametoa hiyo kauli, nitawafuata. Na mimi sikuwa na hiyo msimamo wa kutoka wa kufanya Brexit, but yeye alisema mimi msimamo yangu ilikuwa sisi tubaki kwa European Union. Nchi wamefanya referendum, wamesema tutoke, na mimi si president wenu. Ingekuwa kiongozi kama huyo mwenye anasimama kwa zile beliefs zake, because anajua hivyo ndivyo mimi nataka kuona nchi ikifanya nini, ikielekea kwa hiyo direction.
Kabla tumalizie, manake muda umesonga songa na sijui kama nitapata muda wa kwenda upande wa pili tupate simu mbili tatu, mwelekezo wangu atanieleza. Tubadili mkondo kwa dakika moja tu. Kwa mara ya kwanza pia tumeona naibu rais Rigathi Gachagua akizungumzia tetesi ambazo zimekuwepo za kuweza kumbandua, japo amesema kwamba yuko kidete. Hata hivyo akimbandua kwa misingi ya kutetea watu wake, basi amesema kwamba pia hana shida kwa hilo. Mchakato mzima labda kumbandua naibu rais mamlakani huo unafanyika vipi? Ni kitu rahisi tu ama kisheria inafanyika vipi?
Mi naona ni kitu rahisi. Ni kitu rahisi because ile kitu ya maana sana ni wabunge wasapoti hiyo mswada. Na sahii naibu wa rais Gachagua ako hatarini kwa sababu ile backyard yake ingempatia support, wao wenyewe ndio wataanzisha hiyo mswada Wa kumng'atua kule bungeni, na wote wakipitisha hiyo mswada akuwe hana supporters, then itakuwa rahisi sana. Na ile wakati yenye Rais Ruto, ile wakati akiwa makamu, akiwa naibu, ile wakati walianza kutofautiana na mkubwa wake, ye alikuwa anajua at that time alikuwa na backup ya MPs wengi sana, including wale wa So hata serikali ya Jubilee ingeanzisha mswada kama huyo, alikuwa anajua ako very safe because alikuwa immune, alikuwa protected. But sahi Gachagua hata backyard yake sahi, hata kule Mathira kwenye yeye mwenyewe alitoka MP ndio aweze kuwa deputy president. Yule MP mwenye aliachia hiyo kiti inasemekana ndiye hata ataleta hiyo mswada kule bungeni.
Lakini wapo wale wabunge kutoka Mlima Kenya ambao wamesema pia watasimama naye, na usisahau ameingia pale Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni. Yani tunasema labda part of Azimio ambao wanasema kwamba hata ule mchakato ukifanyika sisi hatutakubali kwamba akaweze kubanduliwa.
Tukitarajia ama tukitegemea Jeremiah Kioni, hana MP yoyote kule bungeni. Kalonzo Musyoka alikuwa ametoa kauli wale watu wa Wiper wenye wako kwa hiyo committee of appointments wenye walikuwa wanafanyia interviews the CS nominees wakatae wale nominees wametoka kwa ODM, lakini hiyo ilibaki kuwa ni msemo tu ya kutoka kwa kiongozi wao, lakini vyenye wao walifanya inaonekana ni kitu ingine tofauti. So ikisemekana ni wakati wa kung'amua naibu wa rais, hapo kuna hatari because kule kwake nyumbani hana ile support kubwa. Kama ni support maybe ya Kalonzo, tena huwezi tegemea sana, kwa sababu MP at the end of the day wao kuna wanafikiria kivyao, wanaweza labda wakuwe convinced na pande ile ingine, wewe kuja tushirikiane, you scratch my back I scratch yours, na so kuna hatari kubwa sana kwa naibu wa rais.
Kwa hivyo kile kinahitajika ni idadi kubwa ya wabunge ama vipi? Lakini nilitaka kuelewa mchakato huo.
Yes, ni idadi kubwa ya wabunge. Hii ndio inaweza wakishirikiana hiyo mswada itolewe because impeachment process inaanzianga kwa bunge. Na though mimi ningeomba sana Rais Ruto, saa hii si wakati wa kufanya hizo vita na naibu wake because kiuchumi uchumi imedorora. Sasa hii tuko pahali pabaya sana, na hiyo mchakato, hiyo process ya kumng'atua naibu wa rais inaweza leta hata zile zinaitwa civil war, inaweza leta rebellion nyingine. Mimi ningeomba tutulie hivi venye tunasema 2027 haiko mbali, kila kitu acha itulie, ndio tuweze kufocus. Foreign investors, wawekezaji kutoka nchi za ng'ambo waweze kutuamini zaidi. Kama sasa hivi yenye inaonekana kumekuwa na ile kitu inaitwa capital flight, wawekezaji wa nchi za kigeni ama za ng'ambo wametoroka Kenya kwa sababu ya hali ya taharuki. So ningeomba tu hii joto la kisiasa lishuke chini, Uchumi uimarike.
uchumi uimarike.
Uchumi uimarike.
Naomba labda upande wa pili Rashid, kama unaweza pokea simu mbili ama tatu, tusikie mwananchi anasemaje, alafu kwa ufupi sana tutaweza kutamatisha mjadala huu. Kwako Rashid.
Safi msikilizaji, kwa ufupi kama ulivyoweza sikia Dora akisema pale, jamani, 07001766. Leo tunaangalia siasa za kiuchumi. Msikilizaji, maoni yako, swali lako. Hello Zinga.
Halo, jambo ndugu yangu Rashid.
Jambo mingi.
Omar Baba Zaina kutoka Lesotho County.
Karibu sana.
Niko na swali moja direct kwa Alex. Ningependa kuuliza yeye, je, uchumi haifanyi vizuri kwa sababu yeye na Profesa Ndung'u ama kwa sababu policies ya UDA? Shukrani ndugu yangu.
Asante kwa swali lako. Halo Zinga.
Halo Rashid Mkondo.
Yes, eh?
Hii ni Daniel Ngoma. Nimesikia mkeni amemhoji mambo mengi ya kuhusu uchumi, na mimi naona kama hii mambo ya housing sasa ya kukata manyumba, maana hii kitu kinaumiza wananchi sana, na ingine kama kwamba hiki unakuta wameweka hata kwa mkulima hizo vitu jamani, ndio nimeshangaza sana. Ndio mkeni atuelezee mahali hapo.
Alright, kwako Dora.
Naam, kwa sababu ya muda Bwana Maina, labda tuangazie hayo mawili ambayo yametajwa. Umemwelewa alivyosema?
Ni kweli.
Matatizo ya uchumi yanatokana kwa sababu ya waziri aliyeondoka Profesa Ndung'u, Ama pia kwa sababu ya anasema mvutano ndani ya UDA serikali, matatizo, chanzo chake cha kudorora kwa uchumi?
Kwa maoni yangu chanzo cha uchumi kudorora ni kwa sababu ya penye tulianzia. Serikali inataka kukimbia mbio kubwa sana, na ikitaka kukimbia mbio kubwa sana inatoza ushuru kwa njia kuu sana, na hiyo ndio inamaanisha hata kama ni ng'ombe unataka maziwa kutoka kwake, kwanza unamulisha, kwanza unamtunza, naye anaongeza maziwa. Lakini serikali tunaona inaendelea tu kukamua, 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 hairudishi hii ng'ombe ama huyu mwananchi, huyu taxpayer nafasi ya pia kujikuza. Tukikuja kwa maneno ya eTIMS, hii ni changamoto kubwa sana. Hii eTIMS inaitwa Electronic Tax Invoicing Management System, yenye tumeona wakulima kule Mount Kenya walikataa hiyo teknolojia ya KRA, madaktari pia walikataa, pia tuliona. So imekuwa ni changamoto kubwa sana because eTIMS inasema mtu yoyote mwenye anafanya biashara lazima atumie mtandao wa eTIMS kufanya biashara. Kama utanunua kitu yoyote na haijapitia kwa mtandao wa eTIMS, then ukikuja kufanya mahesabu zako za biashara za mwisho wa mwaka, ndio uweze kujua umepata profit ya pesa ngapi na utalipa ushuru ya pesa ngapi. Expense yoyote yenye haikutumia kwa eTIMS haitaweza kufanya nini? Haitaweza kufahamika ama kukubalika na serikali kama ni expense ya biashara. So hapa naona inaweka wafanyikazi kwa hali ya taharuki, na kuna shida mingi sana because hata huu mtandao wa eTIMS wenye wafanyabiashara wanafaa atumie kuuzia. Ukiuza kitu lazima upatiane eTIMS receipt, lakini unastukia hii eTIMS platform yenyewe yenye ni mtandao umepatiwana na KRA, mara zingine unakuwa uko down. Unaona for a whole week huwezi uza kwa sababu hii system ya eTIMS iko chini. Unajua ni online, iko driven by internet. So kama iko na shida then wafanyikazi pia wanakuwa wafanya biashara wanakuwa pia na hiyo changamoto. So kwa kifupi mimi ningesema serikali iweze ku ensure that hali ya hii joto kubwa sana la kisiasa liweze kupunguzwa, na serikali pia ipunguze mbio. Kama ilichukua Kibaki 10 years kutoka kwa 250 billion to 1 trillion, na Uhuru kutoka kwa trilioni 1 kwenda trilioni 2 kukuja kwa kukusanya ushuru, hata hii ya Daktari Ruto ni ingekuwa bora zaidi kama pia angepunguza pace. Na ndio maana umeona mswada wa fedha wa 2023 uliangushwa, wa 2024 uliangushwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya kutaka kwenda hiyo mbio kali sana.
Naam, tukimalizia tu labda kwenda mbele, maanake lazima tujue tunaelekea wapi na tufanye vipi.
Ndio.
Labda unaona kama ni mabadiliko yepi labda katika sera ambayo ni muhimu sana ambayo yatasaidia katika kupata nafuu hasa kutokana na hasara za kiuchumi ambazo tumeshuhudia kutokana na masuala ya maandamano. Labda kwenda mbele tufanyeje? Tuliona wafanyabiashara wakilalama, wengi wakisema kwamba mambo hayako sawa, wengi wamepoteza mamilioni na uwekezaji wao. Tufanyeje kwenda mbele? Tubuni sera zipi kuhakikisha kwamba kwenda mbele mambo yako sawa?
Ni swali mzuri. Ningeomba serikali imebadilisha mfumo wake na kidogo inaonekana inaanza kusikiza wananchi. Wananchi wanataka nini, inawasikiza. Ningesema iwasikize zaidi, iwasikize zaidi. Hii safari serikali ni mamlaka yote iko kwa mwananchi. Serikali ni vizuri ielewe hivyo, iendelee kuelewa hivyo, ndio senye inatengeneza sera ikuwe ni zile sera zenye zinasaidia mwananchi wa kawaida zaidi, lakini si kusaidia tu wachache wenye wako kwa uongozi.
Labda moja tu, wakati tunasema wakitengeneza sera, na hizo ndizo sera ambazo nauliza, labda kitu kama kipi haswa ambacho unasema hii tukikifanya kwenda mbele hatutaathirika zaidi, kutokana pia na masuala ambayo tumeyaona katika siku ambazo zilipita.
Kitu kama moja unaona hii wakati wanapitisha mswada, bili yote inatoka first reading, second reading, third reading. So tukifanya ile wakati tumefanya public participation, na wananchi wanasema 90% hatutaki hizi kama hatutaki hizi sera zikuwe introduced. Lakini unaona public participation inafaa itengenezewe act.
Ndio ikuwe public participation, si an exercise in futility. Ati tu, serikali imekuja to the public, imewauliza maoni yenu na wamepatiana, wamekataa. Na wakikataa 90%, serikali inaendelea bado na kufanya nini? Kutimiza chenye walikuwa wanataka na wananchi wamekataa. So mimi ningeomba kukuwe na Public Participation Act yenye inasema that public participation si an exercise in futility ama ile inaitwa tu ya formality tu. Wananchi wakikataa wamekataa, wasikizwe. But saa hii hakunanga hiyo ya kusema wananchi wakikataa tufanye nini? Serikali iko na nguvu ya kuwa na ile inaitwa veto power ya kusema tulikuwa tunataka hizi ushuru zikuwe introduced, lakini wananchi wamekataa. Serikali inafaa ifuate ile maoni ya wananchi. Serikali haijakuwa ikifuata, na ndio maana Finance Act imeangushwa na Finance Bill 2024 imeangushwa.
Okay. Nafikiri kwa sababu ya muda tutakomea pale, mahali pazuri pa kumalizia.
Ndio.
Na nisikia fununu za hapa na pale mambo na Public Participation Act, kuna mahali iko tu mahali chini ya maji. Wabunge wanafaa kuishughulikia, lakini labda hayo ni masuala ya siku nyingine. Lakini asante kutenga muda kufika katika studio zetu.
Asante sana Dora.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji vile vile KBC Channel 1, msikilizaji wa Radio Taifa, tuna la ziada, inabidi tukome pale kwa sababu ya muda ambao siku zote huwa hautoshi. Tumekuwa naye Dr. Alex Maina Kamau ambaye ni mwanauchumi, tukiangazia masuala mbalimbali tu ya uchumi wetu wa taifa hapa nchini Kenya na kwenda mbele. Tusubirie kuona mambo yatakuwa vipi, na subra kwa sasa, wengi wanasubiri, wanauliza vipi baada ile ripoti ya baraza ama kamati ambayo ilikuwa inawapiga msasa mawaziri. Sote tutasubiria tuone itakuwa namna gani. Kutoka kwangu sina la ziada, tuendelee kuzungumza katika mitandao ya kijamii. Narejea upande wa pili wa Channel 1 na vile vile upande wa kwanza Radio Taifa. Kwako Rashid Mwamkondo, mimi naitwa Dora Manya.